Moja kati ya habari ambayo pia kwa sasa huenda ikashika gumzo zaidi ni habari ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergeylavrov kuwasili katika jiji la New York huko nchini Marekani. Lakini kabla ya undani wa taarifa hii, pia nakukumbusha ubonyeze neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia uwe wa kwanza na uzipate taarifa zetu kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo tunakuwa tunakufahamisha juu ya kile ambacho pia JMTV kila siku imekuwa ikikufahamisha. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergeylavrov amewasili katika jiji la New York huko nchini Marekani siku ya leo Julai 16 ili kuongoza mikutano ya shirika la kimataifa la sayansi ya nishati ya nyuklia kwa Baraza la Usalama kama sehemu ya uongozi wa Moscow. Urusi ambayo inashikilia kiti cha kudumu kwenye baraza hilo lenye wanachama takriban 15 imechukua kiti hicho cha uraisi wa mzunguko wa mwezi mmoja tarehe 1 mwezi wa 7 kwa mara ya kwanza kabisa tangu Aprili mwaka 2023. Mjumbe wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa wa kuitwa Vasily Nebenzia amesema mwanzoni mwa mwezi ya kuwa Sergeylavrov alitegemewa kuwasili huko jiji la New York mara moja baada tu ya masuala ya visa kusuluhishwa, ambapo pia hatimaye tarehe 16 mwezi huu wa sita, yani siku ya Jumanne ya leo, mwanadiplomasia mkuu nchini Urusi amepangiwa kufungua kikao cha Baraza la Usalama kilichopewa jina la mkutano juu ya agizo la dunia tu, ambalo Sergeylavrov anapanga kutumia kama jukwaa la kushambulia simulizi za propaganda za nchi za Magharibi na kushinikiza kirusi zinazounga mkono. Na moja ya mada ambayo Sergeylavrov alisema kuwa atahutubia itakuwa ya kudai orodha ya watu ambao miili yao ilionyeshwa nchini Bucha, akirejelea mauaji ya raia wa Urusi kwenye mji wa Kiev mnamo mwaka 2022. Pia Sergeylavrov akiwa kama mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa atakuwa na mijadala ya ngazi ya mawaziri kuhusu mada ya ushirikiano wa pande nyingi kwa maslahi ya kuanzisha utaratibu wa dunia wenye haki, demokrasia na endelevu, na pia atafanya mkutano wa mawaziri kuhusu hali ya Mashariki ya Kati ambao unajumuisha swala la Palestina. Ndege ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergeylavrov ilisafiri kutoka Moscow hadi jiji la New York kupitia njia ya kaskazini katika kuzunguka nchi zenye uhasama kwa zaidi ya saa 12, hatimaye kuwasili huko New York nchini Marekani. Idadi ya mikutano baina ya nchi pia imepangwa ambayo itaangazia majadiliano ya kushinikiza masuala ya ajenda za kimataifa na kikanda, ikiwemo Mashariki ya Kati na hali katika eneo la Gaza, mgogoro wa Ukraini na juhudi za ulinzi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, ambapo wanachama wa Urusi huko UN, yani Umoja wa Mataifa, ambayo ni kiti chake cha kudumu katika Baraza la Usalama, imeshutumiwa kwa mapana na Ukraini kwa sababu ya vita vinavyoendelea vya uchokozi. Taarifa zaidi juu ya kile ambacho pia Sergeylavrov atazidi kukiwasilisha katika baraza hilo, JMTV basi itafanya jukumu la kuwasilisha ama kukutaarifu kile ambacho kitaendelea kujili katika mkutano huo ambao mwenyekiti wake ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergeylavrov. Asante kwa sasa. Hii ni JMTV.